Wazee wa Kaya ya Mijikenda wameibukia na dhana ya uhifadhi wa kaya ambayo imeorodheshwa kama mikakati ambayo wangetaka kutumia na kushirikiana na serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa.
Wana hapa wanatoka makaya yote 9. Kwa hivyo hapa kutoka mbele, serikali ijue, serikali ya taifa, serikali ya kaunti wajue kwa mzee Tayari Mwaringa huyo ndiye mzee wetu ambaye akinituma mimi, kwa sababu amekaa na kamati yake, nitakuwa naja huko mbele kwa sababu yake na kamati yake.
Tumekuja hapa kuja kuweka kauli mbiu ya heshima yetu mazingira yetu. Sisi wa Mijikenda tunakosa uongozi bora, maana tunachagua viongozi na pia kuna viongozi wengine ambao wameandikwa na serikali lakini hawawezi kutambua jamii. Saa hizi jamii yetu inateseka, maisha imekuwa ghali, na si wa Mijikenda peke yake.
Miongoni mwa mbinu wanayokusudia ni pamoja na mabaraza ya wazee kuhimiza tabia za kukuza mazingira ili kuepuka mila potofu ambayo inahatarisha mazingira.
Shida ya njaa iko. Serikali ni siri na sheria. Tuliunga serikali, ikawa serikali ya ugatuzi, tukaunda serikali ya kuu, na hivi leo nataka tushirikiane. Si njaa tupe chakula, njaa ya ukulima, vyakula vyetu vitokee, ndizi, kila kitu.
Tunataka mazingira yetu yawe yatakuwa katika mipangilio mizuri. Hii ndio mipangilio yetu ambayo iko katika utaratibu mzuri, na tutataka pia Wamijikenda wenzetu tuweze kushirikiana, manake mazingira yetu saizi yameisha, mimba za mapema, mvua hakuna, tunakosana kila siku. Hata wale wenzetu wa bara tena mazingira yao hayako hali nzuri kwa sababu hatuna mwelekeo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ruwaza yao katika kaya Fungo huko Kilifi, Tsuma Nzai, mratibu wa jumuiya ya wazee wa Mijikenda Kaya, amesema kwa sasa jamii za eneo la Pwani zinakabiliwa na viwango vya juu vya maisha ya ukame.
Climate change pia sisi hapa kaya tulikuwa tunataka kuweka ukuta sisi. Tukaambiwa na mila haiwezekani, hairuhusiwi. Tukasema tunataka kupanda miti kaya yote hii, ili ukiwa uko pale nje unajua kabisa pale ndio kaya. Manake ikifika miaka 20 ile miti ambayo tutakuwa tumepanda itakuwa imezingira kwa mahali panaonekana kabisa this is a sacred place. Hapa ni mahali ambapo ni mahali pa wazee, huwezi kuingia tu hivi hivi.
Kwa hivyo sisi wenyewe tumezindua hapa na tutatembea kwa kila sub county, kila location, ili tuweze kuelimisha jamii zetu kuhusu mazingira. Hata tunapoanza kupanda miti tuweze kujua wenyewe kuwa ni tulinde miti yetu ndio tulinde mazingira yetu.
Naomi Sidi, msemaji wa jumuiya ya wazee wa Mijikenda Kaya, amekariri kuwa wanataka kuanza kuweka miti katika kaya ambazo baada ya miaka 20 itakuwa rahisi kwa mtu yeyote kutambua eneo hilo kuwa msitu mtakatifu.
Gari toka huko. Toka.
Amesisitiza kuwa wazee wanapaswa kushiriki katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ni viongozi wa kiroho wenye nguvu ambao wamedharauliwa kwa muda mrefu.
Njuri Ncheke, wewe nenda huko kaangalie. Chairman wao ana gari, ana bodyguard, ana driver, na kila mwisho wa mwezi anapata mshahara wake. Juzi kulikuwa na Luo Council of Elders chairman alikuwa kwenye Citizen TV akihojiwa, amevaa vizuri, anaonekana anakula vizuri, na yeye pia akasema.